Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea katika halaka ya nne, katika kipindi cha nne. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani yake tukufu. Leo tunaingia katika aya ya 258. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya 258, alam tara ila alladhi haja Ibrahima, hujamuona yule ambaye haja Ibrahima, amemjadili Nabii Ibrahim alayhi salam, amemhoji Nabii Ibrahim alayhi salam, fi rabbihi, kuhusiana na Mola wake Ibrahim alayhi salam, an atahu Allahul mulk, baada ya kwamba kujiona yeye tayari ana cheo na ufalme, akaanza kujiona kwamba yeye tayari kama Mungu. An atahu Allahul mulk idh qala, pale ambapo aliposema idh qala Ibrahimu, pale ambapo Nabiullah Ibrahimu aliposema idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu mimi alladhi yuhyi wa yumit, peke yake ndiye anayehuisha na kufisha. Aliposema rabbi alladhi yuhyi wa yumit, inaonyesha kwamba peke yake ndiye anayehuisha na kufisha. Rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Na yule mtu aliyemhoji Nabii Ibrahimu alayhi salam akasemaje? Qala ana uhyi wa umit, na yeye akasema ana uhyi wa umit, na mimi pia nahuisha na kufisha. Ana uhyi wa umit. Qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Ibrahimu alayhi salam akasema hakika Allah analileta jua kutoka mashariki analipeleka magharibi. Wewe lilete kutoka magharibi lipeleke mashariki. Yati bishamsi min almashriq, analeta jua kutoka mashariki, fa'ti biha min almaghrib, wewe lilete kupitia magharibi. Fabuhita alladhi kafar, akapigwa na butwa, hakuwa na jawabu huyu mtu aliyekufuru aliyekuwa akimhoji Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Fabuhita alladhi kafar, akapigwa na butwa huyu mtu ambaye alikuwa akimhoji Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongoi kaumu ya wanaofanya maovu, kaumu ya wanaodhulumu. Ukiangalia katika aya hii tunataka kustambit, kutoa hikma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitumia pale aliposema rabbi alladhi yuhyi wa yumit, kwa lafdhi ya Ibrahim alayhi salam aliposema rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ndiye yule ambaye yuhyi wa yumit, anahuisha na kufisha. Lakini jawabu la huyu mtu ambaye alikuwa akimhoji Nabiullah Ibrahim alayhi salam halikuwa ana alladhi yuhyi wa yumit, bali lilikuwa ana uhyi wa umit, mimi nahuisha na kufisha. Maulama wanasema hikma ya huyu mtu kwamba alishindwa kusema ana alladhi yuhyi wa yumit kwa sababu uhalisia unapinga kwamba yeye siye anayehuisha na kufisha, bali yupo anayehuisha na kufisha, bali yeye hapa pia alikuwa anataka kuonyesha kwamba yeye anashirikiana na Allah katika kuhuisha na kufisha, lakini pia hili jambo halikuwa sawa sawa. Maulama wametofautiana jina la huyu aliyekuwa akisema hivi. Wapo waliomtaja kwamba ni Namrudh, wengine wakasema Namrudi kwa dal, lakini wapo waliosema kwamba Namrudh ibn Kanaan, wengine wakasema Namrud ibn Falikh, lakini nasabu yake mwisho inaishia kwa Nuh alayhi salam. Lakini hizi zote ni akwali ambazo maulama wamefikia jitihada yao katika kumtaja jina tu. Lakini pamoja na yote maulama wanasema huyu mtu baada ya kupewa ufalme, huyu mtu akajiona kwamba yeye ana kibri, akafanya inad, akafanya ukaidi, akajiona kwamba yeye anaweza kila kitu katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndo maana akaweza hata kumbishia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Lakini pamoja na yote yeye hakuwa mwenye kuhuisha wala kufisha, kwa sababu mfano wake aliotoa kwamba yeye anahuisha na kufisha, alikuwa akichukua watu wawili, mmoja anamsamehe hamuui na mwingine anamuua. Yule anayemsamehe ndo anamhuisha, yule anayemuua ndo anamfisha. Huu ni mfalme ambao, huu ni mfano ambao yani huu ni mfano ambao yani kautaja kama hauingia akilini. Nabiullah Ibrahim alayhi salam alipokusudia anahuisha na kufisha, manake ndiye anayemwanzishia kiumbe yoyote uhai na ndiye anayemwanzishia kiumbe yoyote umauti. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni fundi katika kuyatumia maneno yake. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema rabbi alladhi yuhyi wa yumit, kuonyesha kwamba Allah peke yake ndo anayehuisha na kufisha, na huku huyu hakuweza kusema ana alladhi yuhyi wa yumit kwa sababu sio peke yake anayehuisha na kufisha. Kwa hiyo akasema ana uhyi wa umit, manake mimi pia nahuisha na kufisha.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akayatumia vizuri maneno yake katika Qur'an na ufasaha wake uliokuwa mkubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an na katika aya zake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.